Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC Organ Troika, waheshimiwa mawaziri, maafisa waandamizi, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mkutano huu wa dharura wakuu wa nchi na serikali wa utatu wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jamhuri wa SADC, yani Organ Troika Summit. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wajumbe na waalikwa wote katika mkutano huu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa SADC Organ, napenda kutoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Zimbabwe na watu wake kwa ukarimu na mapokezi mazuri waliotupatia tangu tulipowasili hapa jijini Harare. Kabla ya kuendelea, naomba kuwasilisha kwenu salamu za heri kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye hayupo nasi leo kwa kuwa ana majukumu mengine ya kitaifa. Waheshimiwa viongozi, napenda kutoa shukrani maalum kwa Mheshimiwa Dr. Emmerson Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe na mwenyekiti wa SADC kwa kuitisha mkutano huu muhimu kwa ajili ya mustakabali wa jumuiya yetu. Sambamba na hilo, tunaipongeza na kuishukuru Secretariat ya SADC ikiongozwa na Mheshimiwa Elias Magosi, Katibu Mtendaji wa SADC, na timu nzima ya Secretariat kwa kuratibu kwa ufanisi maandalizi ya mkutano huu na ile ya awali iliyofanyika kuanzia tarehe 17 Novemba 2024. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaishukuru kwa dhati Jamhuri ya Zambia kupitia kwa Mheshimiwa Hichilema, Rais wa Jamhuri ya Zambia na mwenyekiti wa SADC Organ anayemaliza muda wake, ambaye alituongoza vyema katika kipindi chote cha uongozi wake. Ni matumaini yangu kuwa mkutano huu utatupa fursa adhimu ya kujadili na kufikia maamuzi thabiti ya kuimarisha hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Waheshimiwa viongozi, napenda kuwaarifu kuwa tokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ichukue uwenyekiti wa SADC Organ, imekuwa na jukumu kubwa na nyeti la kuongoza mission za uangalizi wa chaguzi za SADC katika chaguzi zilizofanyika nchini Msumbiji, Botswana, Mauritius na sasa Namibia. Nitumie fursa hii kuzipongeza nchi wanachama zote zilizofanya chaguzi hivi karibuni katika mazingira ya amani na utulivu. Nipongeze pia viongozi wakuu wote walioteuliwa kufuatia chaguzi hizo na kuwahakikishia dhamira yetu ya dhati ya kushirikiana nao bega kwa bega katika kutimiza malengo ya nchi zetu na ya kanda ya SADC. Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali, kama inavyoonekana kwenye ajenda yetu ya leo, tumekusanyika hapa kwa madhumuni ya kujadili na kufanya maamuzi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa DRC, hususan katika kipindi hiki ambapo misheni ya SAMIDRC inakaribia kufikia ukomo ifikapo tarehe 15 Disemba 2024. Hivyo ni vyema katika majadiliano yetu tukazingatia kuwa hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa DRC bado haijatengamaa na kuwa kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na makundi yenye silaha yanayosababisha vifo, kuzorota kwa utoaji wa misaada ya kibinadamu, raia kupoteza makazi na ongezeko la idadi ya wakimbizi. Kwa lengo la kuhakikisha juhudi zinazotekelezwa na kanda zinaleta mafanikio yaliyokusudiwa, ipo haja ya kanda kuandaa mikakati madhubuti itakayooanisha juhudi zinazoendelea za kijeshi chini ya SAMIDRC na za kidiplomasia chini ya mchakato wa Angola. Katika hili nasisitiza azma ya Tanzania na kanda kwa ujumla katika kuendelea kuunga mkono Juhudi za kidiplomasia za kumaliza uhasama uliopo baina ya DRC na Rwanda zinazoratibiwa na msuluhishi Mheshimiwa Lourenço, Rais wa Jamhuri ya Angola. Kwa madhumuni ya kupata uelewa wa kina kuhusu mchakato wa amani wa Angola, napenda kuwaarifu kuwa mwenyekiti wa OGAN Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemwalika Mheshimiwa Rais Lourenço ili kutoa taarifa ya kina kuhusu hatua iliyofikiwa kwenye utekelezaji wa mchakato wa Angola. Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali, sote tunatambua kuwa kwa namna moja ama nyingine nchi zetu zote zinakabiliwa na changamoto mbalimbali za kifedha. Pamoja na changamoto hizo, nchi wanachama zote zina wajibu wa kusaidiana katika kukabiliana na changamoto za amani na usalama kama ilivyoainishwa katika itifaki na nyaraka nyingine muhimu za kisheria za SADC. Hivyo hatupaswi kusita wala kuchelewa katika kuisaidia DRC ili kurejesha hali ya usalama, kwa kuwa pasipo kufanya hivyo, amani na usalama mashariki mwa DRC na katika nchi haitakuwa endelevu. Kwa muktadha huo, sisi nchi wanachama tunapaswa kushirikiana na kutoa kipaumbele kwenye masuala haya ili kuwa na kanda yenye amani, maendeleo na ustawi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza kwamba wakati tukiendelea kujadiliana kuhusu hali ya usalama nchini DRC, ni vyema tukajiwekea mifumo imara ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yanayoidhinishwa na jumuiya mbalimbali za kikanda kwa lengo la kuzisaidia misheni zetu ikiwemo ile ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Hatua hii itatuwezesha kupatiwa misaada ya kifedha na kilojistiki kwa wakati, kuongeza ufanisi wa misheni zetu na kupunguza gharama za uendeshaji. Natambua kuwa Secretariat ya SADC inaendelea kuwasiliana na washirika wa maendeleo katika kufanikisha upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya SAMIDRC. Tuendeleze juhudi hizo ili tuweze kuisaidia misheni yetu. Ni matumaini yangu kuwa mjadala wetu wa leo na maazimio tutakayoyafikia yatakuwa chachu ya kuchagiza juhudi za kuleta amani ya kudumu katika ukanda wetu wa SADC, hususan nchini DRC. Utekelezaji wa maazimio hayo ni ushahidi wa dhamira yetu ya pamoja ya kuhakikisha jumuiya yetu inaondokana na changamoto mbalimbali zinazotishia hali ya amani na usalama. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kuwa mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa utatu wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.